Is the greatest gift that the church has for the world? It is the gospel. The gospel is holistic. That's why Jesus said, the Spirit of the Lord God is upon me. He has anointed me to preach the good news, but also to do what? To bind the brokenhearted, to comfort those who mourn, and to provide for those who mourn in Zion. God is shaking that which can be shaken, so that what is unshakable may remain, Haggai says.
When these men of God lived in their day, they did not know that it would be recorded in the Bible that we are reading today. What they were doing was just living for God, one day at a time.
The cross represents the greatest adversity that one can experience. Jesus endured the cross and overcame so that in adversity we may have hope.
Every person is under pressure. Economies are strained left, right, and center. How can we endure? How can we stand strong through this moment?
And this is the prayer that I pray for you. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you will be rooted and established in love. Bwana Yesu na apewe sifa. Tuna shukurani nyingi siku ya leo tukijumuika pamoja, wale wachache tukiwa hapa kanisani na wengine wakiwa majumbani, tukimshukuru Bwana pamoja na tukiendelea katika safari yetu ya Biblia. Nimesikia Pastor King'ori amesema leo ni siku ya wazee. Najua siku ya wazee ni siku ya wazee. Tuseme pengine ni siku ya wababa, Father's Day. So, sasa wazee, kama wewe ni mzee mama, hii sio siku yako. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya wababa wote kwa ile kazi wanayofanya na kwa sababu wao ni baraka kwa sisi zote. So wishing every father a happy Father's Day. Na tunaendelea na somo letu katika kitabu cha Wafilipi. Sorry. Kitabu cha Wafilipi, na hii ni somo la 9, na tuko mlango wa pili, na tutasoma kutoka mstari wa 12 mpaka mstari wa 30. Na ujumbe wetu leo ni ushuhuda ulio hai, unaoonekana, ushuhuda ulio hai. Na tujikumbushe, haya ni mafunzo ya Biblia, na yatupasa tuwe makini na tuwe na nia ya kuelewa kuwa tunachambua Biblia mstari kwa mstari na kuangalia kila andiko. Na kwa hivyo ombi lako linastahili kuwa kama vile mwandishi wa Zaburi aliomba katika Zaburi ya 119 mstari wa 18, unifubue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika neno lako, kwa sababu kuna maajabu katika neno lake Bwana. Kuna mambo ambayo yamefichwa huko, kuna treasures, mambo mazuri. Na pia akasema pia mstari wa 130, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha asiye na ufahamu. Na kwa hivyo tunapoendelea kuchambua hili neno, tunafahamishwa. Neno lake linaleta nuru kwa maisha yetu. Tusome Biblia mstari wa 12 tukiendelea mpaka 18 tutasoma, alafu kutoka hapo tutasoma mistari Baribari mpaka 30. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilikuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, hata kwenu na kutenda kwenu, hata kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaoonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mukishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona furaha katika Kristo. Mstari wa 17, naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yetu, na furahi tena na furahi pamoja nanyi nyote. Mstari wa 19, walakini natumaini katika Bwana Yesu Kristo kumtuma Timotheo afike. Turuke 22, mwajua sifa yake Timotheo, ya kuwa ametumika pamoja nami kwa Injili. 25, lakini pia naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito. Nimefanya bidii nyingi zaidi kumtuma. Mpokeeni basi katika Bwana kwa furaha yote, mkiwahesabu watu kama huyu kuwa watu wa kuheshimiwa. Maana kwa ajili ya kazi ya Kristo alikaribia kufa. Mambo ambayo tunajifunza kutoka kwa somo letu la siku ya leo. Jambo la kwanza, na kabla sijafika hapa, ni tujikumbushe ya kwamba mara nyingi kuna mabishano. Tunajiuliza, wokovu ni kazi ya Mungu ama binadamu ako na sehemu yake? Na haya yamekuwa mabishano kwa miaka mingi. Kuna wale wanashikilia kwa sababu Mungu ako na nguvu zote, wokovu ni kazi yake na binadamu hana sehemu yoyote. Lakini pia kuna wale wanasema Mungu aliumba binadamu akiwa na ile nguvu ya kuchagua yale mambo atatenda, free will. Kwa hivyo wanasema mwanadamu lazima awe na chaguo lake hapo. Kwa hivyo watu wanavurutana, wanavurutana. Lakini ukisoma pale tumesoma siku ya leo, tunaona ya kwamba hakuna haja ya mvurutano, kwa sababu tunaonyeshwa ya kwamba haya mambo yanaambatana pamoja. Kazi ya Mungu na kazi yangu kama mwanadamu. Kazi ile Mungu anafanya na vile mimi nitaichukulia hiyo kazi. Jambo la kwanza tunajifunza, wokovu ni kipawa chake Mungu. Wokovu ni kipawa chake Mungu, free gift. Mungu anafanya kazi ndani yangu. Kwa hivyo ni lazima nifanyie wokovu wangu kazi inayoonekana kwa nje. Mungu anafanya kazi ndani yangu. Mstari wa 12, kama vile mlivyotii siku zote, utimizeni wokovu wenu, ama ufanyieni wokovu wenu kazi kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ni Mungu atendaye kazi ndani yenu ili kutaka kufanya hayo mambo mazuri ya wokovu na pia kuyatenda. Kwa hivyo tunaona hapa hii kazi ni Mungu anaifanya. Wokovu ni swali tunajiuliza, wokovu ni mimi nafanyia kazi ama ni Mungu anafanyia kazi? Kama vile nimesema, ni vyema tujikumbushe ya kwamba Mungu anafanya kazi, pia Na mimi nafanya kazi. Unajua jana tulikuwa na harusi, na wakati nilimaliza kuunganisha nilisema kile Mungu ameweka pamoja kusipatikane mtu wa kutenganisha. Na tunaona kazi ya Mungu kwa wokovu na kazi yangu kwa wokovu katika hii verse Philippians 2:13 zimewekwa pamoja. Tusitenganishe. Wokovu unapokelewa kwa imani na neema. Waefeso 2 mstari wa 8 na 9. Kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu ama kutenda kazi kwenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo yenu, mtu awaye yote asije akajisifu, kuona kama ameokoka kwa sababu ya kazi alizozitenda. Kuna watu ambao wanafikiria wao ni wazuri sana mpaka Mungu lazima waokoe. Wokovu unapokelewa kwa imani na neema, huwezi kuufanyia kazi. Wokovu lazima tukumbuke pia wokovu wake Kristo, kwa sababu unakuja kwa neema. Ni lazima pia hiyo neema, ni lazima pia hiyo neema ifanye kazi ndani yetu. Paulo akiandikia Wakorintho mstari wa mlango wa 6 na mstari wa 1 alisema, msichukulie neema ya Mungu kuwa bure ndani yenu, lazima itende kazi ndani yenu. Maana neema ya Mungu iletayo wokovu imefunuliwa. Tito 2 mlango wa 11 mpaka 10, mstari wa 11 mpaka 12. Nayo hiyo neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa ya kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa, godliness, katika ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo wokovu ni kazi yake Mungu kwa neema, na sisi tunakubali hiyo neema itende kazi ndani yetu. Lakini pia wokovu una kazi njema, kazi za wokovu wetu. Wokovu hutenda kazi. Wokovu hauji kwa sababu ya kazi zetu, lakini wokovu huzaa matunda. Wokovu hufanya kazi. Salvation is not by works, but salvation produces works. Unatenda kazi. Mungu ametuita tuwe nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Umepokea wokovu bure bila kufanyia kazi. Lakini kazi ya wokovu ndani yako itaonekana kwa sababu wokovu unazaa matunda. Biblia inasema mstari wa 14 tumesoma, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila katika kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa mianga, that is rays of light, katika ulimwengu, mkishika neno la uzima. Tujikumbushe hivi kutoka pale tumesoma, mambo yote ya maisha yako yanamhusu Mungu. Biblia inasema yatendeni mambo yote. Matendo yote lazima tuyafanye bila kunugunika na bila mashindano, kwa sababu tumeweka Mungu kwanza, wengine wanafuata kama vile tulivyosema juma lililopita, na sisi tukifuata mwisho. Tuyatende mambo yote hivyo. Wapi? Na ni mambo gani tunafanya? Mambo yote ni kwa jamii, ni kwa kazi zetu, ni kwa tabia zetu, ni kwa mienendo yetu, ni kwa urafiki wetu, ni kwa utendakazi wetu. Yatendeni mambo yote.
Unajua kuna wengine ambao wokovu unaguza pahali pamoja, alafu pengine hapajaguzwa na wokovu. Haistahili hivyo. Kuna wale ukiangalia vile wanatenda kazi kanisani utaona kweli huyu mtu anampenda Yesu, ameokoka. Lakini ukienda kwao nyumbani, vile wanatendea wake wao, bibi zao, wazazi wao, unajiuliza, je, huyu mtu ameokoka kweli? Huyu mtu ameokoka kweli? Amejuana na Yesu? Paulo akasema, yatendeni mambo yote. Wokovu wako uguze kila sehemu ya maisha yako. Tuyatende mambo yote kama tunamtendea Mungu mwenyewe, wala sio binadamu. Yesu awe kielelezo chetu. Mambo yote. Kazi zetu ni lazima zionyeshe kuwa tunafanyika kuwa wana wa Kristo, wana wake Mungu, ama tunafanyika kuwa kama Kristo siku baada ya siku. Tutende mambo yote. Mstari wa 15, ili tufanyike wana wa Mungu. Mtu anaweza kujiuliza, na si wakati niliokoka nilifanyika kuwa mwana wa Mungu? Mbona tena naambiwa hapa nifanyike? Kwa sababu hili jambo la kufanyika linaendelea kila siku. Ni jambo linaloendelea kila siku, jambo la kufanyika katika Kristo. Becoming kwa Kiingereza. Wokovu ni safari ya kufanyika. Kufanyika wana wasio na lawama wala mawaa wala udanganyifu. Kufanyia wokovu wako kazi ni kujitoa kumfuata Yesu, ili kila siku na kwa kila jambo unafananishwa kufanana naye. Lazima uwe na ushahidi unaoonekana kwa mambo yote. Na niulize hivi, kwa jamii, nikikaa na wewe nikutembelee kwa siku mbili tatu, nitaona Yesu kwa mambo yote? Na vile pale unapofanya kazi, vile unavyofanya biashara, je, tutaona wokovu wako ukiangaza? Hilo ndilo swali. Tutende mambo yote tukifanyika wana wa Mungu kama Kristo kwa mambo yote. Kumbuka hivi, matunda ya wokovu wako ndio nuru kwa ulimwengu, ndio nuru ya Mungu kwa ulimwengu. Katika kizazi kilichopotoka na chenye ukaidi, warped and crooked, tabia na mwenendo wa ulimwengu ni kweli umepotoka na umekaidi njia za Mungu. Angalia katika dunia, ndoa zimepotoka, zimekaidi. Watu wanafuata njia zao, wanaume wanaoa wanaume, wake wanaoa wake, na hata wale ambao wameoana vizuri wanawachana, divorce, taraka kwa urahisi, kwa sababu kuna kuasi na kukaidi. Ufisadi umetawala wengi, akili za wengi zimepotoshwa na kupotea njia katika hii dunia. Mungu amekuweka hapo, amekuteua na amekuweka hapa pale ulipo, katika jamii, katika pale unafanya kazi, katika pale unaishi, katika mambo yote amekuteua, amekuweka hapo ili uwe nuru na mfano wa maisha ambao watu wanaweza kufuata na kuona Kristo. Tuonyeshe njia ambao haijapotoka kwa ulimwengu ambao umepotoka. Lakini sikiliza, Biblia inakuonya ya kwamba inawezekana hata wewe ulio na nuru, mwangaza wako ukawa giza kwa wengine. Luka 11 mstari wa 35. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Basi Kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza mwili wote. Angalia mwanga wako ndani yako usiwe giza. Inawezekana uko na ushuhuda mzuri, lakini jamii yako inakuwa giza. Mdomo wako unatoa giza hata kama uko na ushuhuda. Yale mambo ambayo unayofikiria yanatoa giza. Vile unavyo react wakati mtu amekutendea mabaya. Watu wanasema huyu mtu anasema ameokoka, lakini akona giza. Angalia basi mwanga wako ulio ndani yako usigeuke ukawa giza. Bwana Yesu na inuliwe. Na tumalizie kwa kuangazia jambo la tatu, vita vya wokovu wetu. Paulo anamalizia hii chapter 2 kwa kwanza anawakumbusha ya kwamba yeye vile amejitolea, amekuwa kama dhabihu, anamwaga chini, maisha yake yanamwagika kwa sababu amejitolea. Anaona hata kufa inaweza kuwa rahisi kwa sababu ya Injili. Alafu analeta watu wengine hapo wawili, mmoja naye ni Timotheo, wa pili ni Epafrodito. Hawa watatu anawaonyesha kama kielelezo ya wale watu ambao wamejitolea kupigana vita vya wokovu wetu. Na ukisoma haya mambo ambayo Paulo ameandika hapa, utaona ya kwamba anatukumbusha tuwaombee, tuwapende na tuwaige hawa watu katika Injili. Tuwaige hawa watu. Mungu tukumbuke kwa sababu tuko hapa na tunafanya kazi ya Yesu, tunampenda. Ni rahisi sana kusahau. Kuna wengine ambao wamejitolea kutushida. Kuna wengine wanateseka kwa sababu ya Injili. Sikia maandiko. Nanyi vivyo hivyo furahini, tena furahini pamoja nami, kwa sababu mimi namwagiwa kwa dhabihu. Maisha yangu ni kama yanatolewa. Natumaini katika Bwana Yesu Kristo kumtuma Timotheo. Na tunaambiwa mambo ya Timotheo. Alafu tunaambiwa mambo ya Epafrodito ambao tunaambiwa tumpokee. Okay? Tumpokee tukikumbuka ya kwamba maana kwa ajili yake Yesu Kristo alikaribia kifo. Tuwakumbuke na kuwaheshimu wale walio mstari wa mbele kutetea na kueneza Injili ya wokovu. Wale walio, we have been talking about frontline people. Wale walio katika mstari wa kwanza kutetea Injili, tuwakumbuke. Na maandiko yametukumbusha hapo. Paulo anasema mimi namiminwa juu ya dhabihu. Anatukumbusha mambo ya Timotheo, anatukumbusha mambo ya Epafrodito. Tuwaombee wanaoteswa kwa ajili ya Injili, wanaoeneza Injili ya Yesu Kristo, wanaieneza kwa ugumu mahali kama Syria, Iran, South Korea. Wengine hata wanakufa kwa sababu ya kufuata Injili. Tuwakumbuke. Tukumbuke huduma ya wale watu ambao wanajitolea kupeleka Injili mbali na sisi. Kama kanisa tukumbuke huduma yetu South Sudan na wale wamishonari ambao wako huko. Paulo anasema 2 Thessalonians chapter 3 verse 1 to 2, hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki, watu ambaya, maana sio wote walio na imani. Ukiwakumbuka watu kama Paulo, ukiwakumbuka watu kama Epafrodito, ukiwakumbuka watu kama Tito, ukiwakumbuka wale ambao wako different difficult places, omba wakumbuke. Na nikuulize, Je, kuna wakati unakumbuka kuombea wale watu ambao wanaeneza Injili? Wanaeneza Injili mahali ambapo ni kugumu, sio kama hapa. Unajua ile tunasema ni kuteswa hapa, ati ni kufungiwa kanisa. Tunaambiwa hatuwezi kuja kanisa kwa sababu ya corona. Watu wanasema, oh, enda kwa mtandao, we are being persecuted. Kama hiyo ndio persecution, hatutakumbuka wale watu ambao kabisa wanateseka kwa sababu ya Injili. Hatutakumbuka watu ambao wako katika nchi za kigeni na mbali na sisi, hata hapa katika nchi yetu ya Kenya, wale ambao wako Northern Kenya na kwingine wakipeleka Injili. Tuombee hao watu, tuwakumbuke katika Kristo. Tuwakumbuke katika Kristo. Bwana Yesu na ainuliwe. Ni vyema kuniombea mimi, ni vyema kuombea wale walio karibu na sisi, lakini tukumbuke wale Epafrodito, wale Paulo wa siku ya leo ambao wanakufa ama wanakaribia kufa kwa sababu ya Injili. Kwa hivyo tujikumbushe hivi, wokovu ni kipawa chake Mungu. Mungu anafanya kazi ndani yako, kwa hivyo nawe ufanyie wokovu kazi, kazi inayoonekana nje. Pili, kazi ya wokovu wetu. Kazi ya wokovu wetu. Mungu ametuita tuwe nuru ya ulimwengu. Na ya mwisho ni vita vya wokovu wetu. Tuwakumbuke na kuwaheshimu wale walio mstari wa mbele na kutetea na kueneza Injili yake Kristo. Tuwakumbuke na kuwaheshimu wale walio mstari wa mbele na kutetea na kueneza Injili yake Yesu Kristo. Ningependa wakati huu tuinamishe nyuso zetu popote tulipo kwa huu wakati wa maombi, wakati wa kumngojea Bwana, tunapojikumbusha yale mambo tumesikia siku ya leo kutoka Ephesians 2 verse 12 to 30. Je, kwa sababu wokovu ni kipawa cha Mungu, inawezekana kuwa umechukulia neema ya Mungu kama kitu duni, kama kitu bure. Inawezekana neema ya Mungu umeichukulia kama kitu cha msaha. Inawezekana neema ya Mungu haujaikubalisha ifanye kazi ndani yako. Inawezekana. Inawezekana. Je, wokovu wako unazaa matunda yaliyo kama nuru kwa ulimwengu katika mambo yote? Na ukumbuke hiyo, katika mambo yote, nyanja zote za maisha yako, nuru ya Kristo inaonekana. Nuru ya Kristo inaonekana. Na pia tukumbuke kuna wale ambao wako mstari wa kwanza kupigania vita vya wokovu wetu. Tuwakumbuke na kuwaheshimu. Na je, kuna wakati unajikumbusha kuwaombea? Na kama wewe uko katika ushirika wa Grace, unakumbuka kuombea kazi yetu ya umishonari South Sudan na kwingineko. Leo kupitia maandiko Yesu ametukumbusha. Na Bwana Yesu, tunakuomba msaada wako katika neno lako Kristo. Wokovu wetu uzae matunda, matunda yanayoambatana na kukiri kwetu na kuamini kwetu. Wokovu wetu uzae matunda ambao yanaambatana na imani yetu. Na pia utukumbushe wale walio mstari wa mbele, tuwashikilie, tuwe tunawaheshimu, kuwaombea, kuwa msaada kwao, kutoa vitu vyetu kwa umishonari.
Tunakushukuru Mungu Baba. Nabariki watu wako nikiomba baraka zako na neema zako ambazo zinapita ufahamu wetu, sijaze kila mmoja wetu katika maisha yetu yote, na utusaidie kuzaa matunda yanayokuletea utukufu. Haya tunaomba katika jina lake Yesu Kristo. Neema ya Bwana Yesu wetu Yesu Kristo na upendo wake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi leo na hata milele. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Amen.